Shira kwa taarifa hiyo. Kwenye taarifa zingine ni kwamba kulingana na taarifa za kimataifa, dola moja inauzwa kwa shilingi 145 pesa za Kenya, japo Benki Kuu ya Kenya imeshikilia msimamo kuwa inauzwa kwa shilingi 129. Hata hivyo, kulingana na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi George Munga aliyezungumza na mwanahabari wetu Ian Keitany, huenda hali ikawa mbaya zaidi hadi kufikia dola moja kwa shilingi 160 mwezi Juni. Hebu tupate taarifa hiyo.
Huku taifa likiendelea kukumbana na gharama ya maisha inayoendelea kupanda kutokana na hali ngumu ya maisha, hali hiyo inatarajiwa kudorora zaidi, huku shilingi ya Kenya ikikosa kuimarika ikilinganishwa na dola ya Marekani ambayo kwa sasa ni takriban shilingi 145, japo Benki Kuu ya Kenya kukanusha madai hayo. Kulingana na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi George Munga, kudorora kwa shilingi ya Kenya umechangiwa na sababu tofauti, ikiwa ni pamoja na kutegemea uagizaji wa vitu kutoka nje kwa kupita kiasi badala ya kuuza nje.
There has been supply chain disruptions all the way from COVID times. You remember when COVID struck, there was disruptions in the world trade and supply chain. And when COVID eventually subsided, there was a lot of pressure for traders to try and catch up, meaning there was an increased pressure for importation for most of the economies around the world. The economy has not been very stable. That trace goes even before the 2022 elections. Already there was a lot of pressure on our debt repayment. Remember in November last year, the government was not able to meet its dollar obligations for loan repayment, and they had to defer, I think, around $699 million repayment that were due then.
Je, kudorora kwa shilingi ya Kenya kutaathiri vipi hali ya maisha nchini?
Today we were importing petrol, say at $60 a barrel, and tomorrow we do at $80 a barrel. Then that essentially go into your pump price, meaning the cost of petrol will increase by a similar margin. That is why you've seen the cost of fuel increase from, I think, from all the way from November on a month-on-month basis. And of course, when the price of energy increases, the price of energy, let me put it that way, increases, then it affects the common mwananchi almost immediately. The cost of raw materials that we import to be able to manufacture our day-to-day goods that we consume increases.
Iwapo suluhu ya haraka itapatikana, kudorora kwa shilingi utafikia wapi?
If things were to remain the way they are, then the shilling is likely to slide even lower. I was telling you that our focus is that the shilling might go to 150, 160 if nothing was done between now and June.
Serikali ikipania kuagiza mafuta kutoka milki ya Kiarabu kwa kutumia shilingi ya Kenya ili kusawazisha hali, Munga alielezea kuwa uamuzi huo utasaidia kwa kiwango fulani kudhibiti hali.
If you are able to get a country, an oil producing country that can sell us oil and they accept payments in other means other than the USD, then of course we'll ease pressure on the demand for USD.
Kulingana na Munga, mojawapo ya kuhakikisha kuwa hali inaimarika ni kupitia kwa mkopo wa kimataifa almaarufu Eurobond, ila mkopo huo utatuliza hali kikamilifu.
If they go out there and secure maybe another Eurobond, the only challenge I would have is at what rate will they get those finances to be coming into the economy. What that does is that it is able now to cushion the Kenya shillings from the day-to-day fluctuations.
Ian Keitany, Look Up TV.
Naam, shukrani.